Ah. Wadogo, hivi una akili timamu? Akili zako zinakutosha kweli? Ya unaniambia niachane na mke wangu, una akili wewe? Unajua nimehangaika vipi kuhusu yule mwanamke? Au yule mwanamke unajua nampenda vipi mimi? Leo unakurupuka tu, bangi zako zinakukurupua, unaniambia niachane na mke wangu. Wadogo, tuheshimiane. Hujui ni magumu mangapi ambayo napitia juu ya mke wangu. Naomba tuheshimiane dogo. Oya dogo.
Ninachokizungumza na maanisha. Niko serious na ninachokizungumza. Bro, hachana na Hanifa. Hanifa ni mwanamke wangu mimi. Hanifa unayoishi naye hapa kama mkeo ndiyo mwanamke aliyenifanya mimi kila siku ya Mungu nalia nateseka kwa ajili yake. Hanifa unayoishi naye hapa kama mkeo ndiyo mwanamke aliyenifanya mimi kila siku ya Mungu nalia nateseka kwa ajili yake. Mwanamke ndani ya miaka 4 au 3 nyuma iliyopita niko naye kimahusiano. Nilijua wewe brother unaweza ukafanya kila mbinu za kuweza mimi kumpata Hanifa wangu, lakini kumbe mbinu uliyoifanya wewe kumpata Hanifa wangu na kumuoa wewe, au kuona Hanifa mwingine au kuona mwanamke mwingine, hivi inakuwaje kwaje mpaka unakwenda kumuoa Hanifa? Lazima nizungumze ukweli leo, japokuwa kuna ukweli mwingi umejificha na ulikuwa hujui chochote kile, lakini wewe ni mwanamume mwenzangu, siwezi kuteseka mimi katika moyo tu. Kwa nini niumie? Bro, nakuheshimu sana na kuomba niachie Hanifa wangu.
Siku hizi umekuwa wajabu, kupiga simu tabu, salamu kwa adhabu.
Oya.
Mapenzi jinamizi, ndoto za ajabu, fungu la kumi swawabu, kweli meshika dabu, siwezi penzi alishiwi vioja jamaa, nini tamu.
Dogo, wadogo, unanipeleka vipi? Yaani unavuta bangi zako huko zinakupeleka kwamba uje uniambie niachane na mke wangu. Unajua ni kwa jinsi gani namuheshimu yule mwanamke? Hivi unajua ni kwa jinsi gani nahangaika kwa sababu ya yule mwanamke? Leo unakuja from nowhere tu unaniambia kwamba achana na mkeo. Dogo, kuna vitu vya kutaniana. Sipendi utani juu ya mke wangu. Na kuheshimu ni heshimu. Wadogo vipi, mbona sikuelewi?
Niko serious na ninachokizungumza na niko tayari kwa chochote kile, chochote kile bro. Hanifa ambaye wewe ni mkeo ndiyo mwanamke wangu mimi, aliyonifanya siku zote nalia. Nilifikiri kwamba unaweza ukanisaidia kumpata Hanifa wangu, lakini ulichokuja kukifanya ni maumivu ndani ya moyo wangu. Hauwezi kumuoa Hanifa ambaye ndiyo ndoto ya maisha yangu, mwanamke wangu mimi, miaka mingi niko naye katika mahusiano. Hivi bro, umeshindwa kuona mwanamke mwingine sehemu nyingine yoyote mpaka Hanifa wangu, mpaka unakwenda Mbeya? Na kati nishakwambia kuna mwanamke yuko Mbeya ndo Hanifa wangu mimi. Leo hii umekwenda kumuoa, unazidi kuniumiza katika moyo wangu. Hata unapoweka vikao vyako usidhani kwamba mama, dada wote hawafahamu. Wote wanafahamu kwamba Hanifa yule ni Hanifa wangu mimi, na ndio maana wanashindwa kuzungumza chochote, kwa sababu wanaona kabisa hapa mbele kitatokea kitu gani. Ilikuwa ni siri, lakini mimi ndo naumia na hii siri. Lakini kwa nini niumie na hii siri mimi? Nalazimika kukwambia kama mwanamume mwenzangu uweze kuelewa. Nampenda sana Hanifa, na kuomba kaka, niachie Hanifa wangu. Hakuna cha daa, niachie mwanamke wangu bro.
Mashallah, habibi wantanam, kheri. Kikao hiki ndio kikao nilichokuwa nikikitaka muda mrefu, kikao cha family. Mna kwenu, alafu tuna uwezo, tunajiweza kimali, ni matajiri sisi, sio watumwa, sio tunazungumza mabarabarani kama hatuna family. Tulikuwa tunahitaji kikao kifanyike katika kasri ya Mkojani bin Darwesh Tarabush.
We bwana mkubwa, leo tunazungumza kiheri na amani kwa sababu ulikuwa unataka bwana Kamugisha ajue kwamba huyu mwanamke ulishawahi kuwa naye kimahusiano. Sasa Kamugisha kashajua kwamba mkewe alikuwa ni mpenzi wako huko zamani za kale. Kwa hiyo hakuna ugomvi tena, kashajua. Na ndio maana nilisema masaa machache iliyopita kwamba hii ni ajali, tuitengeneze. Jambo hilo limeshatokea, hatuna budi kulikabiri, lakini Chumvi inabidi ulikubali kwa mikono miwili, uombe dua, na wewe Mwenyezi Mungu akujalie upate mwenzako, maisha yaendelee. Ila dada, hapa kuna kitu lazima tukiweke sawa. Tuna mila sie Wagunya, tuna mila zetu.
Ndio.
Lazima awa watoto kesho asubuhi nichukue gari yangu niende nao kijijini, na wewe ukiwepo, watoto hawa wafanyiwe tambiko, tukachinje mbuzi pamoja na kuku wa kike wale mtetea. Watoto wapikiwe dawa porini, watani wetu wapo kule, kina Kidunundu wapo, wataingia nao porini, wataenda kuwapikia dawa wao wenyewe huko walipo. Sie tena wazazi hatuwezi kusogea, kuna miko huko, wewe unajua mambo ya porini yanafanyika, si umenielewa?
Haswa. Najua.
Wakitoka hapo hao watakuwa safi, ili isije ikaleta tabu, kwa sababu madhara ya kushia mwanamke mmoja hawawezi kuuguzana hawa.
Kweli.
Huyu akilazwa hospitali, huyu hatakiwi kuja kuleta dawa au huyu kumpelekea dawa mwenzie. Mmoja akienda kumuona mwenzie tu anakufa.
Kweli kabisa.
Ni miko na ni mila yetu, na watu wamekufa. Hali kadhalika mkwe pia naye akipata ujauzito kabla hatujapaeka sawa, siku ya kujifungua ni lazima afariki, kwa sababu kuna kitigo cha familia. Kwa hiyo my son, vijana wangu, mimi nataka haya mambo yaishi hivi hivi kama yalivyo. Tuanze mwanzo mpya, tunaenda kijiji,
Mimi ndo ninavyokupenda wewe mdogo wangu. Manake ni mdogo wa umri, mdogo wa umbo, lakini kwa akili nilijua hilo utalisahau la mila.
na vingine pia ni vikubwa.
Mjomba, naomba nitumie nafasi hii kuweza kulizungumzia hili jambo. Kutoka moyoni mwangu nimekubaliana na haya mambo na nimekubaliana na mazungumzo yako ambayo umejaribu kuniambia hapa mjomba. Kuanzia sasa Hanifa nimekubali kumuita shemeji yangu. Na kuna mengi sana nimekosea, nimewakosea ndugu zangu, pia nimekukosea Hanifa. Natumia muda huu kukuomba, naomba nisamehe kwa kile ambacho nimekukosea. Lakini brother, pia naomba unisamehe sana. Mama, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimeyakosea, pamoja na dadangu. Nisamehe kwa makosa yote ambayo mimi nimekukosea kwa kipindi hicho chote ambacho niko pale nyumbani.
Mie hapa sasa unaomba msamaha, umeanza kwa mamako, mie umenivuka, umeenda kwa dadako, mie mpuzi,
Hapana, hapana mjomba. Yaani nilichozungumzia mama nikajaribu kuonyeshea huku kwa sababu wote ndio mpo upande huu.
mie mama.
Hapana, wewe ni mjomba lakini upande wa mama.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, mjomba naye mama, hata kama anyonyeshi au hajaingia leba ni mjomba mama.
Kwa hiyo yuko sawa
Yuko sawa.
sawa.
Nizidi kusema kwamba kutoka moyoni mwangu kuanzia leo na tangu hapo alipomuoa Hanifa, natoka moyoni mwangu maneno haya, nimeridhika kumuita shemeji Hanifa.
Cha kuongezea kwa mdogo wangu, kwanza mdogo wangu mimi nimekusamea kwa moyo mmoja. Lakini pia nimshukuru mjomba kwa maneno yako ya hekima ambayo umeyazungumza hapa. Nimeyasikiliza kwa makini na vizuri sana. Lakini niombe msamaha pia kwa familia yangu, maana kuna maneno ambayo niliyazungumza. Lakini yote kwa yote kwamba nampenda sana mke wangu.
Mie unipendi? Eh? Mie unipendi?
Nakupenda mjomba.
Mdogo wangu. Mbona umekaa kiukwakwa lakini anakupenda. Haya, anakupenda.
Mimi mjomba simshangae kwa sababu ujue watoto wa mwisho bwana kidogo huwa wana Deka deka sana na vitu kama hivyo, ni kama mdogo wangu.
Na pia mjomba, wazo lako la kusema kwamba nikakae kijichi kwenye nyumba yako mpya pia nimekubaliana nalo, na nilikuwa naomba pia kwenye familia hapa kwa wote pamoja, ili hili jambo nisiwe naliwaza, nisiwe nakaa namfikiria Anifa, basi mimi nifanye haraka sana kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo naombeni mshirikiane na mimi kwa pamoja ili niweze kuoa kwa haraka. Ni hayo tu jamani, ila naombeni mnisamee sana kwa yote ambayo yametokea.
Lakini mdogo wangu, mimi nikuahidi kitu kingine kuwa kwenye swala zima la wewe kuoa, mimi niko na wewe bega kwa bega. Mimi nadhani naomba tuyaache yale yaliyopita, tugange yajayo.
Mpaka kufika sasa hivi kesi closed. Niwasalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Wewe mbona unawahi kumkumbatia huyu kashakuwa shemeji yako na uko kwenye shida?
Mwanangu.
Mwanangu jamani.
Anifa.
Mkwe wa moto.
Kuwa huru